Mara nyingi tunapolaumiana, kila mahali ukienda kuna lawama. Ni kwa sababu tunarithishana njia fupi za kufikiri maisha kuliko njia endelevu za kuyawaza maisha na namna ya utatuzi wake. Mkienda kwenye masoko mtakuta kuna watu wana kipato kidogo, na mkienda kwenye masoko mtakuta kuna watu wana kipato kikubwa. Ni jambo la kuibalance akili iweze kufanya kazi na kuzisahau lawama. Lawama zinainua kiwango cha kujiamini kwamba nimefikia hapa nilipofikia kwa kuwa huyu alinisababishia. Sikilizeni ndugu zangu wana Mchikichini, taifa la Tanzania lilitawaliwa kama yalivyo mataifa mengine miaka ya 1960 mpaka 80, wakati wa utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, walikuwa na haki kusema taifa letu ni masikini kwa sababu limetawaliwa na mkoloni. Walikuwa na haki. Lakini kwa kizazi cha leo kilichozaliwa baada ya ukoloni, hatuna sababu tena ya kukaa na kusema taifa letu ni masikini kwa sababu tulitawaliwa. Sisi tuna sababu zingine tofauti. Tuna sababu za rushwa, tuna sababu za uvivu, tuna sababu ya mdomo mdomo, tuna sababu ya umbea, tuna sababu ya utapeli, tuna sababu ya janja janja. Sababu hizo kwa pamoja zote zikiunganishwa zinajipenyeza kwenye familia, familia inakuwa maskini. Zinajipenyeza kwenye taifa, taifa linashindwa kwenda. Katiba hii ni kandamizi. Katiba hii haitupeleki mbele. Vijana wanapiga makofi, wanashangilia. Nikapata nafasi kumuuliza kijana mmoja, kijana wangu, habari za leo? Akasema salama kabisa. Nikamuuliza, eti katiba ungetamani nini kibadilishwe ili kibadilishe maisha yako? Akasema mimi nilikuwa napiga makofi. Lakini ndugu zangu wana Mchikichini, sikilizeni niwaeleze haya, na vijana wangu walioko kule nyuma wanielewe kutoka tamko langu la leo. Kule nyuma wanielewe kutoka tamko langu la leo. Anayetaka katiba ibadilike sio anataka kwa ajili ya maslahi ya watu wengine, anataka yeye na chama chake wapate nafasi ya kuingia madarakani. Kwa lugha nyepesi, CCM ikiingia madarakani, wakishaingia madarakani, swala kuwauliza, yapo maswali mengi sana. Ukienda mataifa mengine, kwa mfano Tanzania, tuna vijana wanasoma, wakisomeshwa na bodi ya mkopo ya elimu ya juu. Wapo vijana wetu huko mtaani, wengine wamekosa ajira. Uongo kweli? Mimi nilitarajia hivi kwenye katiba mpya ambayo wengi watoto wakimaliza chuo kikuu wakakosa ajira kwa miaka 5, walipwe nusu mshahara mpaka atakapopata ajira. Nilitarajia kwamba mwanafunzi kwenda chuo kikuu hahitaji kuomba mkopo, bali apewe mkopo kwa lazima, kwa kuwa ni jambo la katiba. Nilitarajia iseme kwamba mtu akitibiwa hospitali akafa anadaiwa kwa mujibu wa katiba, maiti isidaiwe. Nilitarajia bila riba au kwa riba ya sifuri mpaka atakaposimama kwa mujibu wa katiba. Lakini waulizeni wanaosema katiba, wanayataja haya au wanataja vitu gani? Hakuna tume itazaliwa rais asiwe na mamlaka nayo, itakuwa sio nchi. Lazima rais kama kiongozi mkubwa hawezi kuielekeza tume kubadilisha matokeo, huo sio wajibu wake. Lakini mtu wa tume akikosea atawajibishwa na nani? Lazima kuwa kuna chombo cha kimahakama kinachoweza kumwajibisha mtu wa tume mnayoita tume huru. Lakini hakuna uhuru usio na mipaka. Hata hapa Dar es Salaam kuna baadhi ya wazazi mmeacha watoto wako huru, leo wamekuwa mashoga huru. Mmeacha familia huru, wamekuwa kina dada wanaojiuza huru. Mmeacha tume, mmeacha vitu huru, mambo ya malezi yamekuwa huru na hakuna mtu anayeweza kumwajibisha mwenzake.
Tunapozungumzia katiba ni vizuri tukazungumzia maslahi ya mtu na maslahi ya watu ndani ya taifa letu, sio kikundi kidogo cha watu kutaka masuala hayo halafu turudi tulikotoka ama kubaya zaidi. Tunahitaji ufumbuzi wa mambo. Kwa mfano, tutabishana sana hapa, hamna kitu kimefanyika, hamna kitu kimefanyika. Serikalini huku umejaa wizi. Watu mimi nawasikia wengi tu, wengine hawanijui, huwa wanavaa kapelo, wanasema umejaa wizi tu, ka umeme katika tu, wizi tu umejaa, maji katika, wizi tu umejaa. Sasa nawaulizeni swali, ni wizi upi huu? Hatusemi wizi haupo, wizi unaweza kuwepo, hata kwenye familia wizi upo, lakini taifa letu lina namna ya kuonya huo wizi. Watu wanaweza kuwajibishwa na huo wizi. Kwa mfano, hapa nimetoka hapa nyuma, hapa kwenye jengo hili hapa linajengwa kituo cha afya. Kituo cha afya ni cha Mchikichini, si ndio? Mchikichini. Mkandarasi aliyeshinda tenda ya kujenga alilipwa zaidi ya milioni kadhaa haraka haraka. Alipolipwa amejenga, amekata pumzi, anahitaji hela haraka haraka tena. Wazee hawa wakasema hakuna hela hapo utapewa, tuonyeshe hela ya kwanza uliolipwa imefanya kitu gani. Sasa hapo na malipo aliyolipwa awali yanaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna watu wezi waliopitisha vimalipo haraka haraka ili wakagawane kidogo huko mbele. Leo tumetafuta mkandarasi mwingine ili kituo hiki kiishe na kianze kufanya kazi kwa haraka. Sasa aliyebadilisha na kuleta mkandarasi mwingine ni serikali hiyo hiyo, na wale tuliopata mjenzi wa kwanza mara ya kwanza ni serikali hiyo hiyo. Ndani ya serikali wapo watu wa aina mbili. Wapo watu wenye hofu na woga na uzalendo na wanatamka neno rushwa na wizi kuukataa kutoka moyoni. Wapo. Na wapo wengine tunaotamka neno hakuna rushwa, hakuna wizi kwa usanii tu, lakini mtamkaji mkuu ni mwizi mkuu. Hawa watu wawili wapo huku kwetu pia serikalini. Ninyi wananchi, zimulikeni nafsi pia za viongozi. Mtagundua huyu anasema no wizi, no what, ila msanii huyu. Huyu anasema no wizi, no hivi, anasema ukweli kutoka kwenye sakafu ya moyo wake, hautaki wizi. Kwa hiyo viongozi hawa baada ya kubaini mienendo hiyo, wameweka makandarasi wazuri wanaweza kutusaidia kumaliza mradi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mwizi anaweza kuwa hata wewe kwenye duka lako anaweza kuibia,